Watu watatu baba zao wanafanya mambo ya giza, kwa wanawaita kichawi, na wamewaita kwa njia ya kuwatupia roho za mapepo ya kiume. Haya mapepo hayataki kabisa wawe na maisha yao kama elimu, kama ndoa, kama uchumi. Hivi vitu vitatu, kama elimu, kama ndoa, kama uchumi. Kwa kama unasoma upo kwenye shida, na kama uliacha kusoma kiajabu, maana yake uliibiwa. Unaona hawa watu wana neema, wako hapa leo. Yule mzazi anayetumia nafasi ya kichawi, nafasi ya kiganga kuharibu maisha ya kijana na binti yeyote, leo tuna ikamata hiyo nguvu, tunaitia chini ya mamlaka ya jina la Yesu. Sasa hivi, sasa hivi. Na wawili wana akili sana, mmoja ana akili ya kawaida, wako watatu na waona, wawili wana akili sana, lakini shetani ameiba. Aidha unasali au usali, unisikie. Nguvu hii itakuja kama ni wewe, itakuja mahali ulipo. Kile kilichowekwa kwenye maisha yako, kile kilichowekwa kwenye maisha yako. Tulia tu mkae. Ewe makata Subiani, wewe unayetaka huyo mtoto asisome, njoo hapa, saidie. Wewe uliyempokonya akaacha masomo, haraka haraka kwa jina la Yesu, mlete huyo. Hakuna watu wa kumsaidia. Upendo jamani, saidie, mlete kwenye carpet, anavuta hewa chafu hapa. Naomba ukae ili wanaokuhudumia wakuhudumie kirahisi. Weka mic. Namuona mwingine akilini, akilini unazo akili nyingi sana. Nani huyo? Ni mzazi ameenda kwa waganga na anashauriwa atumie nyota yako kwenye shughuli zake. Mimi nakataa uovu kwenye familia. Roho ya kuzimu, kamia kwa jina la Yesu Kristo hai. Kipata ya baba rimo zekepaya basosa lezeketaya. Hiyo madhabahu ya uchawi, hiyo madhabahu ya uchawi. Kuna mtu amekaa kushoto huko, wachawi wamemfunga kabisa.
Sisi ni baba yake.
Okay, msaidie, msaidie.
Ataolewa na ataolewa. Atafunga ndoa.
Mamlaka ya Mungu inafanya kazi kila sehemu sasa.
Hatutaki baba atakuwa tajiri.
Atia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo.
Hatutaki wala atakuwa tajiri. Analewa na na baba yake.
Masaka bosh
Hatutaki, hatumwachi. Mimi mdogo wake.
likapataya satosh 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 bakaya naisha satosh miarekatos.
Mimi mdogo wake. Natumia nyota yake. Nina maduka. Nina maduka nimefungua. Nyota yake. Wateja wanakuja, wateja wanajaa kwa sababu ya nyota yake, kwa sababu ya nyota yake, kwa sababu ya nyota yake.
Sante Yesu. Nyanyue mwanaume, nyanyue.
Ndio maana nimekuwa tajiri mimi mdogo wake.
Kwa sababu ya nyota yake.
Kwa sababu ya nyota yake hataolewa. Nimefunga, nimepeleka mganga.
Amekosea nini?
Naambia igana nyota kali. Ameitwa na baba yake, hajakosea kitu, lakini tumefunga.
Amekosea nini?
Atasaidia ndugu zake, atasaidia akiwa tajiri. Amepewa nyota ya baba yake, amechukua nyota ya baba yake.
Sogea na wewe hapa.
Baba yake alikuwa anampenda sana. Hataolewa.
Asante Yesu.
Hataolewa, waende mbinguni, waende.
Asante.
Nimemwambia aende nyumbani. Mama yake anashinda, mama yake ameshakuwa na kiburi, anasema sina mimi, anasema nisiende.
Asante Yesu. Asante. Nashukuru Bwana. Nashukuru. Ninashukuru Bwana. Nashukuru. Asante. Asante Yesu. Kuna mwanamke jina naanza na A, Tumbo la uzazi limeshikwa. Roho wa Mungu anakufungua sasa hivi. A, naona herufi A. Amen. Mungu anakusaidia. Jipe moyo, mwamini Yesu. Asante Yesu. Na hii kuna mtu wachawi wanakunywa damu. Naona anatoa damu. Damu zinatoka nyingi. Na wakati mwingine huo unashindwa kuzizuia. Mwamini Mungu. Damu zinatoka nyingi. Wakati fulani na zina muda maalum. Kuna muda fulani zinatoka. Kuna agano fulani. Mwamini Yesu. Mwamini Yesu. Mwamini Yesu. Mapepo, naongea na yule ambaye mnakunywa damu yake. Yule ambaye mnakunywa damu yake. Haraka kwa jina la Yesu. Hamna mamlaka juu yake. Tomoka! Mlete, mlete, mlete. Tomoka kwa jina la Yesu Kristo. Ikapaushizeo. Ayeo. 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 Msalaba wa Yesu unatukomboa. Msalaba wa Yesu unatushindia. Asante Yesu. Asante. Asante Yesu. Asante. Ninashukuru Bwana. Nashukuru. Ninashukuru Yesu. Kuna wanawake wawili. Naona malaika wanashuka, wanawapa watoto. Watoto. Mna mikataba, mna mikataba ya kutozaa watoto. Ninapiga huo mkataba mahali popote ulipo, tumbo lililofungwa lianze kufunguliwa. Malaika, pita mahali alipo, pita mahali alipo, pita mahali alipo. Wewe uliyeuza tumbo lake la uzazi, leo mwisho. Sikia sauti yenye mamlaka. Leo mwisho nimetangaza, asema Bwana, katika jina lipitalo majina yote, achia uzazi wake, achia kuanzia leo, today. Usika paka na baba baba. Chende bebe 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 pa. Bado mmoja, bado mmoja, ninakutafuta. Hilo tumbo, hilo tumbo, hilo tumbo, hilo tumbo. Hilo tumbo linaachiwa, linaachiwa. Msaidie, msaidie. Yule pale, yule pale. Hey, mashika baba baba papa. Mamlaka ya Bwana. Yeye boseke na bokotaka. Ima bakakaka. Yenda bekata papa. Orobo zeke na botaka. Lebada bakatakata. Penda baba bokata. Kwa jina la Yesu Kristo. Achia hilo tumbo. Njoo kwenye uzazi wako. Ninakuita uje kwenye uzazi wako. Unatoka chini ya bahari, unatoka chini ya malkia, unatoka, unatoka, unatoka chini yao. Reboga paka na babu. Beshere babo kucha ya. Asante Yesu. Ninashukuru. Nasema asante. Na msogeze hapa. Come on. Mwisho. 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 Kuna mtu ananyolewa kichawi. Wachawi wamechukua utukufu wako. Umefungwa. Namuona mwanamke ananyolewa kichawi. Sikia. Vyote hivyo ni vitu vya mamlaka ya giza. Ukinyolewa maana yake kuna mamlaka inafanya kazi kinyume na wewe. Mahali ulipo, wewe ninakuona wamekufunga chini ya madhabahu. Hii madhabahu imekuwa na damu nyingi. Wanafikiri watakukula na wewe. Hiyo hali ya kukukamata nafsi kwa njia ya nywele, hali ya kukamata nafsi kwa njia ya nywele, kwa jina la Yesu Kristo, waliowahi kuchukua nywele zako, kamatwa, kamatwa kuanzia sasa. Mamlaka ya jina la Yesu Kristo iwapige kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Huyo sio wa kwenu. Utaitwa Doki, hautaitwa jina tena. Na kubatiza kwa jina la Yesu Kristo. Hutaitwa jina wanalolifahamu watu.
Nani?
Nyanyua mkono juu mahali ulipo. Maajabu yameanza. Kuna mtu anapika vyakula, wamemloga.
Unabadilisha jina.
Mkono wa kushoto, ninaona baadhi ya vidole haviko sawa.
Unabadilisha jina.
Mkono wa kushoto. Umewahi pika vyakula, There is something kama business ya chakula. Kuna kitu walikutupia. Kuna kitu walikutupia. Kuna kitu walikutupia. Nisikilize. Hiyo biashara inarudi. Sio kwamba unaifanya. Uliwahi kuifanya ikaondoka. Inarudi. Kwa nini hiki kitu walichotupia kinaondoka? Umehangaika na biashara nyingi sana. Lakini miaka hiyo imepita kama miaka miwili hivi. Ulikuwa na maisha mazuri tu, sasa yamevurugwa. Kwa jina la Yesu Kristo, achia nyota yake. Toka! Toka haraka! Toka! Huwezi kushindana na mamlaka hii. Huwezi kushindana na mamlaka hii. Haraka mwachie. Haraka mwachie. Mosika bakataya. Pena baba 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 baba. Rudisha nyota yake. Rudisha biashara yake. Rudisha haraka. Rudisha haraka kwa jina la Yesu Kristo. Rikaposha na mama mama. Mando robo. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Kuna mtu anafanga sehemu ya siri haifi, ni mapepo, majini maaba. Oh, yamefanya hiyo fanga sisife. Mimi naamuru jini maaba, wewe uliye kwenye sehemu ya siri, jini maaba, hiyo fungus haitaendelea. Yes. Yes. Huo uchafu unaotoka kwa ajili ya hiyo fungus hautaonekana tena. Jini maaba uliye nyuma hicho kitu, ninakusemesha sasa hivi. Jini maaba, ninakusemesha. Jini maaba uliye kwenye sehemu za siri, tumoka kwa jina la Yesu Kristo. Na anaponyeka. Tumoka haraka. Tumoka haraka na washa moto sio kawaida. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Moto wa Roho Mtakatifu right there. Lemo shika paka tapa pa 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 pa. Katika jina la Yesu Kristo. Atia hizo sehemu. Atia. Atia haraka. Atia haraka kwa jina la Yesu Kristo. Shekeribo sana. Shekeribo sana. Baraka zako ziwe nami na macho yako yawe nami, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli baraka zako ziwe nami, na macho yako yawe nami, na mkono wako uwe nami, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, baraka zako ziwe nami. Simama mahali ulipo mtakatifu. Na macho yako yawe nami, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. Amen. Kuna mtu anaitwa jina Simon. Simon alitupiwa mapepo. Muda wa mapepo kurudi kwao umefika. Kama una ndugu anaitwa Simon, unajua huwa anaanguka nguvu za giza. Sikia, saa yake imefika ya ukombozi. Mungu anafanya vitu vya ajabu. Lakini namuona binti anaitwa Glory. Okay? Naiona G juu yake. Ulimwengu wa roho anaitwa Glory. Sijajua ulimwengu wa mwili. Ana neema ya utajiri, mikono yake imeshikwa. Ana neema ya utajiri ya ajabu. Imeshikwa kwa sababu kuna kitu ambacho alifanyiwa. Hajaishi sana na mama yake mzazi. Alipokuwa anaishi na ndugu wengine walimuunganisha na nguvu za giza. Maisha yake hayajawa mepesi. Glory.
Kuna kitu ambacho nakiona Mungu anakirudisha juu yake. Wengine wanasema nyota.
Thibitisha unabii, inaitwa Glory.
Shika, kuna mtu amekuja macho hayaoni vizuri. Shika macho yako. Unaitwa Glory?
Ndio baba.
Nguvu uliotupiwa kwamba usiinuke leo mwisho. Leo mwisho. Kwa mamlaka hii naandika wakati mpya. Wakati mpya. Macho yako na macho yako yawe naamini. Kuna mtu mimba ina miezi 3 inatafutwa kichawi. Miezi 3 na wiki 2 hivi. Miezi 3 na wiki 2. Kuna mtu sio mikubwa, mimba ina miezi 3. Namwona mtu anashambuliwa kichawi. Hii mimba inatafutwa na nguvu za giza. Masotoporia shakarama. Mentorobo shiri peria. Rabo soto makuteya. Lakini kuna mtu ana kesi kesho, anasema nabii labda Mungu anione. Una kesi siku ya kesho. Sijajua ni kesi namna gani. Na hii Mungu anasema kwa uaminifu kabisa kwamba anaenda kutetea katika hiyo kesi. Please jipe moyo. Jipe moyo, utaenda kuvaliwa na nguvu za Mungu zitakazo kupa kinywa dhidi ya watesi wako. Yes. Nani huyo ana kesi kesho? Kesi, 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 kesi. Kuna watu wamekuita wanaenda kuwajibisha kwa namna fulani. I see something.
Kama unabii unakuhusu, sogea mbele.
Amen, amen. Acha tu. Atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Alama unifahamu, unajua ninachoongea ni kweli kwako. Njoo, Yesu atakusaidia. Kuna mtu amevimba miguu. Namuona miguu imevimba. Roho wa Mungu anasema ni mapepo. Mapepo. Ni mapepo. Na wakati mwingine anapumua kwa shida sana. Anapumua kwa shida. Miguu yake imevimba. Okay, iwe kisukari, iwe pressure, zote hizo ni roho za shetani. Unaenda kuponyeka. Fanya haraka sana. Haraka kama kesi ni ya kwako. Yes, unajua ni ya kwako. Fanya haraka.
Nabii, nasikitisha na macho yangu mimi yanauma, nauma ukungu, yanaona ukungu.
Sogea mahali hapa.
Naomba unisaidie.
Aye, mfanya haraka, sogea. Sogea mahali hapa. Roshifu ramasato. Bako shoro moja. Sasa umekuja hapa nikushike mwenyewe. Anayesumbuliwa na miguu lakini pressure huwa inakuwa chini sana. Nani huyo? Naye aje hapa. Ni saa ya uponyaji. Lakini kuna mtu amefungwa akili. Uko naye karibu, weka angalizo wa kiongozi nijue nani amefungwa akili.
Miguu inaniuma, hata kuchuchumaa siwezi. Kuanzia kiunoni na kifua kinanibana. Mpaka sasa hivi miguu imebana hivi kama kuna ganzi vile.
Okay, mvue hicho kitambaa. Mungu uliyenipa neema ya kuachilia uponyaji kwa jina la Yesu. Ponyeka! Mwachie. Si. Naona ilikuwa ni nguvu ya giza. Wakati huo hakikisha unamjua Yesu. Kama hujampokea Yesu, jiandae. Roho wa Mungu anawaita watu kwa ajili ya maisha mapya. Na mama mwenye miguu, umeona alivyofunguliwa kirahisi huyu? Na wewe sasa hivi naomba Martha au nani, simama na umekuwa mzima. Weka makofi kanisa. Weka makofi mtu wa Mungu. Mpandishe juu hapa, pandishe juu hapa. Juu hapa. Njoo naye, njoo naye pastor. Mama, ninakugusa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nguvu iliyo nyuma ya miguu yako. Tamaka! Mpe nafasi, mpe nafasi, mwache usimshike. In the mighty name of Jesus Christ. Ponyeka!
Ulichokuwa umerushiwa ninaking'oa. Toka ndani yake. Kuna mtu anatoa damu, anatoa damu kwa namna ya ajabu sana. Amen. Ina mabonge mabonge, damu ya ajabu. I don't know unachokiona. Na hii Mungu ni mwema. Jipe moyo. Hiyo hali haitaendelea. Amen. Haitaendelea.
Nabii wa Mungu, kuna muujiza mkubwa sana mahali hapa juu ya dada huyu.
Haitaendelea. Ndio.
Kama ulivyotabiri, mtu ambaye anasumbuliwa na tatizo la macho, dada huyu aliweza kupita mbele na alipofanyia maombezi aliweza kuanguka chini.
Ndio. Mwachie kwanza.
Anasema amesumbuliwa na tatizo la macho tangu yuko mtoto, alikuwa aoni, anaona ukungu tu.
Anaona ukungu tu.
Lakini baada ya kufanyia maombezi anasema macho yamefunguka, anaona kabisa, hata alikuwa hawezi kuona watu, anaona kabisa, anaweza kumshuhudia Yesu.
Anaona kabisa. Sema mwenyewe unaona. Ewe kama
Naona hadi taa.
Unaona hadi taa.
Taa kali nilikuwa
Wow, weka makofi.
Shangilie Bwana Yesu.
Sema Yesu. Hallelujah. Nenda usimwache Yesu binti yangu. You are blessed. Haya, mama aliye chini, ninakuamuru kwa jina la Yesu, ponyaji wako ukamilike. Kila aliyekuwa amechukua nafsi yako anairudisha. Amen. Mwache, weka maiki hao wengine wana matatizo gani?
Mtumishi wa Mungu, mimi nasumbuliwa miguu.
Miguu.
Mguu mmoja unatafuna sana, mmoja unavimba.
Sogea. Baba, ninamgusa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, moto wa uponyaji uingie mpaka miguuni. Touch pain na masikarabusha. Ponyeka kwa jina la Yesu. Panda naye jukwani, panda naye jukwani. Mwingine ndio
Mtu wa Mungu nabii, mama huyu anathibitisha kwamba huyu ni kijana wake, na kama ulivyotabiri kwamba kijana wake amekuwa anapotea na shida ya akili pia, ndio pia ana shida ya kifafa.
ana shida ya akili. Oh, ndio nilikuwa namhitaji. Sogea rafiki, sogea. Oh my God. Yesu anakupenda sana. Matebokatarababoseke hatorose. Kungangange kapinga telalaite. Onde yapuga kionza no shilapaye. Menga baba baba peino do toka. Lesoba shike pole. Ponyeka achia ufahamu wake kuanzia leo. Ponyeka kwa jina la Yesu. Madhabahu yoyote iliyoko imekamata ufahamu ule, achia nafsi yake kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu yake yuko wapi? Hatakuwa na usumbufu tena. Kesho nitataka nione naye. Amina. You are blessed. Ameponyeka. Amen. Amen.
Nabii wa Mungu, kuna muujiza mkubwa mahali hapa juu ya mama huyu.
Mwingine ndio. Aha. Ndio.
Kama ulivyotabiri, mtu ambaye anasumbuliwa na tatizo la miguu, mama huyu aliweza kupita mbele na alipofanyia maombezi aliweza kuanguka chini.
Sawa. Ndio.
Anasema baada ya kusimama tu yale maumivu kwenye miguu yametoka, ile ganzi imetoka, na anasema alikuwa hawezi kuchuchumaa, lakini sasa hivi anaweza kuchuchumaa, anaweza akamshuhudia Yesu.
Yaani mimi nilikuwa nasumbua miguu muda mrefu, kwa muda mrefu sana, kuchuchumaa kwa siwezi, lakini nashangaa leo nachuchumaa.
Leo nachumaa, hebu chumaa tuone. Weka makofi. Haleluya. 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 Naona kuna watu hawasemi amen. Sikiliza, amen itafanya wewe usiugue. Kama una mgonjwa nyumbani na wewe ataponyeka. Sema amen kwa ajili anayeponywa kwa jina la Yesu. Sema Yesu mkubwa, kazi yake kubwa, matendo yake ni makuu.
Matendo yake.
Haleluya. Okay, mwingine anasumbuliwa na nini?
Mtu wa Mungu nabii, dada huyu anaomba msaada wa kinabii.
Ndio.
Anasema anasumbuliwa sana na kiuno, lakini pia alienda hospitali akaambiwa kwamba figo yake ina mchanga na upande wake wa kulia umekuwa unakufa ganzi. Anaomba msaada wa kinabii.
Amen. Yesu asifiwe. Anasumbuliwa na nini?
Anasumbuliwa na upande wa kulia unakufa ganzi, lakini pia na kiuno kinamsumbua sana na miguu. Anaomba msaada wa kinabii.
Bado nausikia umeme wa uponyaji. Sogea mwanamke. Mungu naishi, asante kwa neema yako. Ninamgusa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mekapaina basata baga. Ponyeka kwa jina la Yesu Kristo. Touch. Asante Yesu. Funguka. Ugonjwa usirudi tena, usiwepo kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Weka makofi kwa Yesu aliye hai. Au usimweke, uweke pembeni. Kwa sababu yule anaendelea kufunguliwa. Ehe.
Nabii wa Mungu, kuna muujiza mwingine mahali hapa juu ya baba huyu.
Ndio.
Anasema amekuja mahali hapa, alikuwa anasumbuliwa na tatizo la maumivu makali kwenye mguu wake mmoja, lakini baada ya kufanyia maombezi anasema mguu umepona kabisa, anaweza akamshuhudia Yesu.
Nami namshuhudia Yesu kwa sababu ya uponyaji wa leo. Mguu wangu nilikuwa najisikia vibaya, saizi najisikia vizuri.
Shangilie Bwana Yesu.
Apande juu. Apande juu. Unasumbuliwa na nini? Vuta hewa. Nataka nikuone. Vuta hewa ndani. Gusa. Touch. Free. Haya, mlete mwingine. Unasumbuliwa na nini? Sogea. Ninamgusa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ponyeka. Yes. Moto uponyaji. Moto. Free. Asante Yesu. Tayari, mlete mwingine. Haya, sogea unayetaka kumpa Yesu maisha. Sogea mahali ulipo. Njoo kwa Yesu. Njoo hapa nilipo. Nataka niombe na wewe. Nataka niombe na wewe unayetaka kumpa Yesu maisha.
Nabii wa Mungu, nabii wa Mungu wakati
Sogea, sogea, sogea. Wakati watu wanasogea kumpa Yesu maisha, kama umekuja na maji, majivu, chochote ulichokuja nacho, sogea madhabahuni nikuunganishe na nguvu ya ajabu. Nitaombea hicho kitu itafanya maajabu. Haraka sasa.
kabisa anaweza akamshuhudia Yesu.
Haraka.
Nabii wa Mungu wakati unaendelea na maombezi, dada huyu anasema amekuja mahali hapa, alikuwa na tatizo la tumbo, alikuwa anasikia maumivu makali, lakini pia alikuwa na tatizo la miguu.
Ndio. Ndio. Sawa.
Baada ya kufanyia maombezi anasema tumbo limepona sasa hivi na miguu imepona kabisa, anaweza akamshuhudia Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Yerusalemu Meshak. Nimekuja hapa nasumbuliwa.
Sogeni.
Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, milele nikae uweponi mwako milele
Yes. Ndio. Yes, Bwana. Ndio. Milele nikae milele ako nikae
nikae Bwana, milele nikae uweponi mwako
milele nikae weponi mwako milele nikae.
nikae.
Sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niondolee dhambi inayozuia upako, nitakase kwa damu ya Yesu. Uwe Bwana na Mwokozi. Ninaacha dhambi, ninaishi maisha ya utakatifu kwa jina la Yesu. Kama ulivyomwambia Musa, vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu, na mimi navua dhambi zangu, matendo yote maovu ninayaacha kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.